Selous TV, tupo pamoja.
Wajumbe wa baraza la wilaya kutoka Tunduru, wagombea walikuwa wawili, Awetu Chinunga na Hasani Nakoma. Awetu kura zilizopigwa zilikuwa 452. Huyo Hasani Nakoma amepata kura 20 na Awetu Chinunga amepata kura 432. Kura iliyobadilika ni moja. Kwa hiyo kwa matokeo haya namtangaza kwamba kutoka Tunduru mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Tunduru ni Awetu Chinunga. Mjumbe kutoka Songea mjini, kura zilizopigwa ni 523, kura zilizoharibika ni 31 na kura halali ni 492. Wagombea walikuwa Aziza Lwena, Marcelino Turuka na Bakari Kiwili. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Bakari Kiwiwa amepata kura 75, Marcelino Turuka amepata kura 130 na Aziza Lwena amepata kura 287. Kwa hiyo mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Songea mjini ni Aziza Lwena. Mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Nyasa, kura zilizopigwa ni 481, kura zilizoharibika ni 3, hivyo kura halali ni 478. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ditron Nchimbi amepata kura 29, Esther Mirumbe amepata kura 30 na Ildefonse Mbele amepata kura 419. Kwa hiyo mjumbe kutoka Nyasa ni Ildefonse Mbele. Mjumbe kutoka Songea vijijini, katika uchaguzi huu kura zilizopigwa zilikuwa 426, kura 3 ziliharibika na kura halali zilikuwa 423. Wagombea walikuwa wanne na nitasoma majina yao na kura zao walizopata. Bwana Pongezi Saidi alipata kura 14, Fatuma Milanzi amepata kura 33, Sharifa Haule amepata kura 108 na Prosper Lwambano amepata kura 268. Kwa msimamo huo, mshindi ni Prosper Lwambano ambaye amepata kura 268 na namtangaza rasmi kwamba ni mjumbe wa baraza kutoka Songea vijijini. Mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Mbinga, katika kinyang'anyiro hiki kura zilizopigwa zilikuwa 442, kura moja iliharibika, kura halali ni 441. Wagombea na kura walizopata kama ifuatavyo. Musa Mahundi amepata 22. Fabian Kumburu amepata kura 35. Elias Nombo amepata kura 384. Kwa mantiki hiyo namtangaza Elias Nombo kwamba ndiye mshindi na yeye tayari amechaguliwa kuwa mjumbe wa baraza kutoka Mgimba. Mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Namtumbo. Kura zilizopigwa zilikuwa 460, kura zilizoharibika zilikuwa 4, kura halali zilikuwa 456. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Kasim Ngunda amepata kura 33. Luciana Komba amepata kura 36 na Saidi Zidadu amepata kura 387. Kwa matokeo haya namtangaza Saidi Zidadu kuwa ndio mshindi na mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Namtumbo. Sasa tunaenda kutangaza wale wajumbe watatu wanaoingia kwenye baraza la mkoa ambalo hili liligombewa na wajumbe au wagombea 9. Wagombea hawa nitawatangaza pamoja na kura walizopata. Bashiru Guo amepata kura 77. Robert Gowole amepata kura 98. Athmani Gangila amepata kura 108. James Mapunda amepata kura 135. Kasim Mtara amepata kura 149. Gerald Bungule amepata kura 192. Marcelino Turuka amepata kura 210. Monica Kindamba amepata kura 239 na Rehema Chimwaga amepata kura 458. Kwa hiyo washindi watatu ambao hawa ndio wanaingia moja kwa moja kwenye baraza la mkoa ni wa kwanza ambaye vile vile ameongoza kwa kupata kura nyingi ni Rehema Chimwaga, wa pili ni Monica Kindamba na watatu ni Marcelino Turuka. Mwakilishi wa wazazi kwenda Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mkumbuke kwamba huu ni ule uchaguzi ambao ulirudiwa baada ya ule wa kwanza kutokuwa na mshindi ambaye alikuwa anatosheleza kupata kura zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa. Tuliporudia, kura zilizopigwa zilikuwa 470, kura zilizoharibika 13 na kura halali 457. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Evaristo Mtei amepata kura 226 na Frenki Ngego amepata kura 231. Kwa matokeo hayo, CCM oye! CCM oye! Uchungu wa mwana. Kwa matokeo hayo namtangaza Frank Ngego kuwa ni mshindi na ndiye anayewakilisha wazazi kwenda Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile katika nafasi ya wazazi kupata uwakilishi kwenda Umoja wa Wanawake Tanzania kwa maana UWT, kura zilizopigwa Kura zilizoharibika ni 15 na kura halali zilikuwa 475. Waliokuwa wanagombea nafasi hii na idadi ya kura zao ni kama ifuatavyo. Emelda Njelekela amepata kura 213 na Maimuna Haji amepata kura 262. CCM oye! CCM oye! Kwa matokeo haya namtangaza Maimuna Haji kuwa mjumbe mwakilishi wa wazazi kwenda UWT. Uchaguzi wa mjumbe kwenda mkutano mkuu wa CCM mkoa. Kura zilizopigwa zilikuwa 587, kura zilizoharibika zilikuwa 9 na kura halali zilikuwa 578. Wagombea walikuwa watatu. Nitawataja pamoja na majina yao na idadi ya kura walizopata. Bwana Gerald Ndunguru amepata kura 27. Bwana Alela Kapinga amepata kura 86 na Benjamin Nindi amepata kura 465. Kwa matokeo haya namtangaza Bwana Benjamin Nindi kuwa mshindi na mjumbe au mwakilishi wa wazazi kwenda mkutano mkuu wa mkoa. Mjumbe wa kuliwakilisha wazazi kwenda baraza kuu la mkutano mkuu wa taifa. Kura zilizopigwa zilikuwa 623, kura zilizoharibika zilikuwa 6 na kura halali zilikuwa 617. Wagombea na idadi ya kura walizopata: Marcelina Mwambanga amepata kura 21, Saidi Nahoda amepata kura 285 na Emilian Mbawala amepata kura 311. Kwa hiyo kwa matokeo haya namtangaza rasmi Bwana Emilian Mbawala kuwa mshindi na mwakilishi wa wazazi kwenda baraza kuu la mkutano mkuu wa taifa. CCM oye! Naona sauti inaanza kunikwama. CCM oye! Wazazi oye! Yaani hapa nachukua zoezi kwa sababu sauti inataka kukataa kabisa kutoka. Nafasi ya mwenyekiti wa wazazi ngazi ya mkoa. Lete mzungu.
DJ Kiduku.
Naomba nitangaze matokeo ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ngazi ya mkoa. Kura zilizopigwa zilikuwa 606. Katika kura hizo kura 9 ziliharibika na kura halali zilikuwa 597. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Bwana Rwama Mbawala
Mwana, naomba nichukue fursa hii kwanza kutoa shukurani na wajumbe ambao ni muhimu zaidi, naomba niwape shukurani mwishoni. Kwanza nitoe shukurani kwa wagombea wenzangu Mzee Mbawala na Mzee Ponera kwa kupigana kistaarabu hadi hapa tulipofika. Tumejenga undugu, tumejenga urafiki, nimepata familia mpya, naamini hawatatupa mkono. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wagombea ambao kura hazikutosha. Nichukue fursa hii kuwashukuru wagombea ambao kura hazikutosha. Tulikuwa pamoja, wajumbe wasingeweza kutufanya wote tuwe viongozi. Nyinyi ni viongozi wa akiba, tukikwama nyinyi ni jeshi la akiba. Kwa hiyo mjipe moyo na pia mtupe moyo sisi ambao tumeingia ndani ili tuendeleze jumuiya yetu. Asanteni sana. Tatu, naomba niwashukuru wenzangu ambao wamefanikiwa kwenye nafasi hii. Tumepewa dhamana kubwa sana. Tumepewa dhamana kubwa na wazazi, wametuamini na wametuma ujumbe. Tufanye kazi ili tukitekeleze kile na tukidhi yale matumaini ambayo wazazi wenzetu wanayo juu yetu. Kuchaguliwa kwetu hapa ni deni, tusaidiane kulilipa deni hili. Na sasa kwa wale ambao ni muhimu kuliko wote, wajumbe na wazazi wenzangu, mmeongea kwa sauti kubwa sana, mmeongea kwa sauti ya kutisha, mmetutetemesha. Kura mlizotupa ni ujumbe mahususi. Kwanza mmesema mkileta za kuleta kitawapata kama cha wenzenu. Mimi nimewasikia. Nimewasikia. Na mimi niseme msisubiri mpaka mwishoni. Wengi wenu nimewapatia namba yangu nini, mkiona ninateleza msisubiri nianguke, kwa sababu nikianguka mie tumeanguka sisi wote, imeanguka jumuiya. Sisi tunabeba ujumbe wa matumaini mapya. Tuna mambo kadhaa ambayo tumeahidi wakati tunapita kuomba kura: kujitegemeza kama jumuiya, kusimamia elimu, malezi na mazingira. Nilipopewa muda wa kujieleza, niliongea kwa kifupi sana, niliogopa nisiharibu mambo, kwa sababu wajumbe wakiwa na lao usiwacheleweshe. Lakini sasa naomba mnipe dakika moja ya ziada. Nilipoomba nafasi hii ni kwa sababu mimi ni mwanajumuiya na nina uchungu na jumuiya. Wenzangu huko na nyie mmepita kwenye kinyang'anyiro kama hiki, kila aliyoko hapa ni kiongozi. Tushirikiane, tusaidiane ili hii jumuiya isiwe jumuiya choo. Tusiwaonee wivu wenzetu, jumuiya ya vijana ambayo naona mwenyekiti mteule yuko hapa na jumuiya ya kina mama. Hapana, sisi ni wazazi, hawa vijana ni wetu na hata wamama ni wetu. Tuonyeshe mfano, tuache kulialia. Na mimi naamini sisi, kwa maana viongozi wote walio hapa mbele na nyie viongozi wenzangu huko, miaka 5 kutoka leo tutakuwa na la kuonyesha hata tusipolisema.